Kwa juhudi na nguvu nyingi tena tunajituma, mafanikio yake tunayaona wazi kwa macho yetu.
Basi Pasaka nko aka basiima muno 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 muno. Mwaka.
Unitume mimi, nitume Bwana. Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana.
Ukingali tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nalikuita ili uwe mtume wangu.
Unitume mimi, nitume Bwana. Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana.
Mtakwenda kutangaza neno langu. Msiogope kwa ajili ya hao.
Orugendo rwona nirwetaaga engonzi zaawe Rugaba, nitukushaba otureebe mara kandi otutunge eneema zaawe, otulinde, otuhuugye byona ebyakubasa kutokea omu kihanda, tubaase kugoba n'okugobeshereza byona ebi turikwija kukora eby'obukama bwawe. Mungu wange, ninyikiriza okwosingiranwa.
Ninkuabudu,
Nikugonza n'engonzi z'omwoyo gwange,
ninkusiima niwe wantonzire,
okancunguza omwana wawe wogonza muno,
akampindura Mukristo,
kandi ninsiima eneema zoona ezorantungire n'okulinda ngengwe. Waitu ninkwehongera omwoyo gwange n'omubiri gwange n'ebitekerezo byange
Ninkuha n'ebigambo byange
n'ebikorwa byange n'okushasha kwange kwona, byona nimbireka ahali Yesu Kristo Mukama waitu. Ningonza kusingiza n'okweyatirira, ningonza nsibe mbwenu ntakufakaliire mara bantunge eneema, ntakora karungi na kamu ntaine neema yawe. Tugenderere nituruga ensi ya zoona.
Ez'Eklezia yatuhaire ha biro byaitu ebyo turagira mbwenu.
Isheichwe ali omu iguru,
Ibara lyawe litiinwe,
Obukama bwawe bwije, ebyokagonza bibe omu nsi nk'omu iguru. Batugabire mbwenu omugati gwaitu gwa bukakaire, batulye amafu gaitu, batugarulire nk'itwe tugarulira abafakaliire, batatunagambira engeso, mara baturokole enaku. Amina. Kamerere Maria, Mukama ali naiwe, niwe mberwa okira abakazi boona, n'enda batwete omuberwa ni Yesu.
Oijwire eneema,
Mutakatifu Maria nyina Mungu, batushabire itwe abafakare nambwenu okufa kwaitu. Amina. Ninyikiriza Mungu Patiri
Omushobora byona,
Omutonzi w'iguru n'ensi, na Yesu Kristo omwana we, niwe wena Omukama waitu, akaba enda y'Omwoyo Mutakatifu, yazaarwa Bikira Maria, yashasha Ponsiyo Pilati, yabambwa musaraba, yafa, yazikwa, yasomoka omu kuzimu, akiro kya kashatu naimuka omu bafu, natemba omu iguru, yaikara bulyo bwa Mungu Patiri Omushobora byona, niho alyema kwija kuramura abafu n'abafiire.
Nkiriza Mwoyo Mtakatifu n'Eklezia Katolika Entakatifu n'oruganda rw'abatakatifu n'omugaruro gw'amafu n'okuhimbuka kw'emibiri n'oburo obutalihaga. Amina. Ishara y'okwikiriza.
Mungu wange, ninkiriza muno
byona ebi Eklezia Katolika eikiriza ekatwegesa, nimanya oku yabyangirwe ataba mara atabisa. Ishara y'okushubira.
Mungu wange,
Ninshubira muno wawe n'enema zawe, mara kandi emihango yawe. Ninshubira oburora obutalihaga, ekiri kunshubiza ngonzi zawe na byona ebi Yesu Kristo yatugiriire. Kandi ekiri kunshubiza niwe wabitwangire, tolemwa kantu mara tocwa biragano yawe. Enshara y'okugonza.
Mungu wange, ninkugonza muno kumara munda.
Ninkugonza okira byona, okugonza ntyo niwe murungi muno atalengwa nyamugonzibwa. Nishuba ningondeza abandi boona nkonye ndikwegonza. Nshara y'okutamu amafu.
Mungu wange,
Ninyecuza muno ekyo nakufakalire, ninyejuma amafu gange goona, ntansubira kuziga kundetera,
ntasobokera okujuma
aganyisize iwe omurungi nyamugonzibwa, mara bantunge enema ntashuba kufakara rundi.
nimenayo
Patiri atinwe.
N'Omwana n'Omwoyo Mutakatifu.
Oku yatinwe orwa mbere na mambwenu n'ebiro byona neira neira. Amina. Bikira Maria Omutakatifu,
Malaika mulinzi wange,
mwena abatakatifu kumbi omu iguru ndinde Omumalaika w'Omukama akatumwa ali Bikira Maria yamutona.
Maria yatwala enda ya Mwoyo Mutakatifu.
Kamerere Maria oijwire enema, Omukama aina iwe, niwe mberwa okira abakazi boona, n'enda yo watwete omberwa ni Yezu.
Omutakatifu Maria nyina Mungu,
batushabire itwe abafakare nambwe n'okufa kwetu. Amina. Ninyemba muzana w'Omukama.
Kubangira.
Kamerere Maria oijwire enema, Omukama aina iwe, niwe mberwa okira abakazi boona, n'enda yo watwete omberwa ni Yezu.
Omutakatifu Maria nyina Mungu,
batushabire itwe abafakare nambwe n'okufa kwetu. Amina. Kigambo akegira muntu.
Enda yasasira omuli
Kamerere Maria oijwire enema, Omukama aina iwe, niwe mberwa okira abakazi boona, n'enda yo watwete omberwa ni Yezu.
Omutakatifu Maria nyina Mungu,
batushabire itwe abafakare nambwe n'okufa kwetu. Amina. Nyina Mungu Omutakatifu, batushabire.
Tusabire
Twegashanize. Waitu gamba ntushaba icwe abanisi b'omalaika kwegira mutwe kw'omwana wawe Yesu Kristo, batunge emyoyo enema zawe shasha kwa Yesu n'omusalaba gwe.
Biratuko byombyera by'okuhimbuka tukutaho Yesu Kristo Mukama waitu.
Bikira Maria mfura muno.
Tukwijukira
Nobinga akubungireho nonagira nakutakire anga kwetukusizi okonye ndikwesiga muno waitu mawe mukuru wa Bikira, nkakwirukiraho nkaija iwe nkagwa omu maisho ninye mufakare nintaka muno waitu nyina Mungu, batakuruga bigambo byange bampulire n'ekisha bampabukire. Amina.
Huyo ni Yesu
ameweza yote,
yasiyowezekana
Mungu ametenda.
Huyo ni Yesu
ameweza yote,
yasiyowezekana
Mungu ametenda. Nitasimulia utenzi wa sifa, niliyoyaona ni makuu mno. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu, yeye ndiye muweza yote. Nitasimulia utenzi wa sifa, niliyoyaona ni makuu mno. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu, yeye ndiye muweza yote.
Tazama nilivyo, ninavyopendeza.
Huyo ndiye Yesu muweza yote.
Kawatupa chini wasionipenda.
Huyo ndiye Yesu muweza yote.
Ni Yesu
ameweza yote,
yasiyowezekana
Mungu ametenda.
Huyo ni Yesu
ameweza yote,
yasiyowezekana
Mungu ametenda. Nitasimulia utenzi wa sifa niliyoyaona ni makuu mno. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu, yeye ndiye muweza yote. Nitasimulia utenzi wa sifa niliyoyaona ni makuu mno. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu, yeye ndiye muweza yote. Nisiyoyaweza yeye amefanya. Huyo ndiye Yesu muweza yote. Asamehe yote niliyoyafanya. Huyo ndiye Yesu muweza yote.
Huyo ni Yesu
ameweza yote,
yasiyowezekana
Mungu ametenda.
Huyo ni Yesu
ameweza yote,
yasiyowezekana
Mungu ametenda. Nitasimulia utenzi wa sifa niliyoyaona ni makuu mno. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu, yeye ndiye muweza yote. Nitasimulia utenzi wa sifa niliyoyaona ni makuu mno. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu, yeye ndiye muweza yote. Walio vipofu yeye kawaponya. Huyo ndiye Yesu muweza yote. Walio viwete sasa watembea. Huyo ndiye Yesu muweza yote.
Huyo ni Yesu
ameweza yote,
yasiyowezekana
Mungu ametenda.
Huyo ni Yesu
ameweza yote,
yasiyowezekana
Mungu Yesu wangu mimi,
Kipaji alichonipa,
nitamsifu Yesu wangu mimi,
maana naimba
na kucheza kwa furaha.
Nitamsifu Yesu wangu
aliyenipa ushindi.
Ahe, kuna raha,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ndani ya Yesu.
kuna raha, kuna raha, Kwenye ukweli hapa nitasimama mimi nikueleze ukweli juu ya Yesu. Unahangaika wewe na hii dunia ya kwamba wamtafuta Yesu, umemwacha hapa Yesu wa milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Sitanyamaza mimi, nitamsifu Yesu wangu mimi,
Kipaji alichonipa,
nitamsifu Yesu wangu mimi,
maana naimba
na kucheza kwa furaha.
Nitamsifu Yesu wangu
aliyenipa ushindi.
Ahe, kuna raha,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ndani ya Yesu.
kuna raha, kuna raha, Huyo ni Yesu aliyetembea juu ya maji. Simama ndugu, usizame kama Petro. Simama imara, tembea na Yesu.
Viwete wanatembea kwa jina la Yesu,
vipofu nao wanaona
kwa jina la Yesu,
mabubu nao wanasema
kwa jina la Yesu,
wakoma wanatakasika
kwa jina la Yesu. Ni raha kwa Yesu, ni raha tu.
Jamani, ni raha,
ni raha kwa Yesu, ni raha tu.
Jamani, ni raha,
ni raha kwa Yesu, ni raha tu.
Jamani, ni raha,
ni raha kwa Yesu, ni raha tu.
Kuna raha
ndani ya Yesu, kuna raha ya milele,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Sitanyamaza mimi, nitamsifu Yesu wangu mimi,
Kipaji alichonipa,
nitamsifu Yesu wangu mimi,
maana naimba
na kucheza kwa furaha.
Nitamsifu Yesu wangu
aliyenipa ushindi.
Ahe, kuna raha,
kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ndani ya Yesu.
kuna raha, kuna raha,
Tunao mashemasi wetu watano kama nilivyo watajeni mwanzoni mwa matangazo yangu. Shemasi Alanus Kabobo. Shemasi Alanus Kabobo ni mtoto wa kwanza kati ya watoto sita. Alizaliwa tarehe 26 mwezi Disemba mwaka 1990 siku ya Jumatano. Wazazi wake, baba ni Anthony Gweumiza, ukoo wake Bianco, mama Anafilotea Kuleba, ukoo wake ni Mtundu. Ukoo wa shemasi wetu Buyambo. Anakotoka kijiji Utainamwa, kitongoji Utainamwa, parokia ya Kishogo, kata Kasharu, tarafa Katerero.
Sakramenti. Ubatizo. Shemasi Salvanusi Kabobo alibatizwa tarehe 18 mwezi Mei mwaka 1990. Namba ya ubatizo ni 364, parokia ya Manzese, Dar es Salaam. Msimamizi wa ubatizo ni Mr. Crepinus Rwegasila. Komunyo ya kwanza, alipata komunyo ya kwanza tarehe 10 Oktoba mwaka 2000, parokia ya Bukoba na Father Hubert Rwebangira. Kipaimara tarehe 22 Oktoba mwaka 2006, Bukinda Parish, Kabale, Uganda, na Mhashamu Askofu Kalisti Rubaramira wa Jimbo Katoliki Kabale. Elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la 4, shule ya msingi Rwemishasha, Rwamishenyi, Bukoba. Darasa la 5 mpaka la 7, shule ya msingi Kagogo. Elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6, Apostles of Jesus Bukinda Seminary, Kabale, Uganda mwaka 2008 mpaka 2013. Falsafa, Apostles of Jesus Philosophicum, Langata, Nairobi, Kenya mwaka 2015 mpaka 2018. Teolojia, Seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Mwaka wa kichungaji parokia ya Kote. Shemasi wa pili, Shemasi Beatus Kaijage. Shemasi Beatus Kaijage ni mtoto wa tano kati ya watoto sita. Alizaliwa tarehe 20 mwezi Juni mwaka 1995 siku ya Jumanne. Upya Shemasi Beatus Kaijage ni mtoto wa tano kati ya watoto sita. Amezaliwa tarehe 20 mwezi Juni mwaka 1995 siku ya Jumanne. Wazazi wake, baba ni marehemu Gozibati Mtungirwege Mkirembo Ko na mama ni Mabrandina Kokubanza Yozi. Ukoo wa shemasi ni Mkirembo. Anapotoka kijiji Kakatebe, kitongoji Nyakararo, parokia ya Kagondo, kata Muhutwe, tarafa Izigo, wilaya ya Muleba. Sakramenti. Ubatizo, alibatizwa tarehe 26 mwezi Julai mwaka 1995 na Father Arkadius Mtalemwa. Namba ya ubatizo ni 37485, parokia ya Kagondo. Msimamizi wa ubatizo ni Emmanuel Kaijage. Komunyo ya kwanza, alipata komunyo ya kwanza tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2002 parokiani Kagondo. Kipaimara tarehe 29 mwezi Juni mwaka 2008 na Monsinyori David Mbirigi. Elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la tano shule ya msingi Kakatebe mwaka 2003 mpaka 2007. Darasa la sita mpaka la saba seminari ndogo ya Mtakatifu Yohana Bosco Rutabo. Elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita seminari ya Mtakatifu Maria Rubya mwaka 2010 mpaka 2016. Nyumba ya malezi Kemondo mwaka 2016 kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Septemba. Masomo ya falsafa seminari kuu ya Mtakatifu Antonio Padua Ntungamo mwaka 2016 mpaka 2019. Teolojia seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala mwaka 2019 mpaka 2023, na mwaka wa kichungaji amefanyia parokia ya Karama. Tunaye Shemasi Cassius Rwelamiza. Kuzaliwa. Shemasi Cassius Rwelamiza ni mtoto wa nne kati ya watoto sita. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1995 siku ya Jumatano. Wazazi wake, baba ni Mwalimu Charles Kayanda Bekiza Mutundu na mama ni Ildegarida Kukutangaza Muyango. Ukoo wa Shemasi Cassius Rwelamiza Mutundu. Anakotoka kijiji Karambi, kitongoji Rutenge, parokia ya Ngote, kata Karambi, tarafa ya Kimwani, wilaya ya Muleba. Rwelamiza ubatizo, amebatizwa tarehe 24 mwezi Disemba mwaka 1995, misa ya mkesha na Fadha Kiliani Batamugaya. Namba ya ubatizo ni 12638, jimbo Rulenge Ngara. Msimamizi wa ubatizo ni marehemu Sipiliani Kushambagana. Komunyo ya kwanza tarehe 16 Novemba 2003, parokia ya Ngote na Father Deogratias Fikira. Kipaimara ni tarehe 7 Oktoba 2007 na Father Almachus Rweyongeza akiwa Vika General ambaye kwa sasa ni askofu wa jimbo Katoliki la Kayanga. Elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la saba shule ya msingi Ngote mwaka 2002 mpaka 2009. Elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne seminari ya Mtakatifu Maria Rubya mwaka 2010 mpaka 2013.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapadre, naomba mjiandae mwe karibu na sakristia ili tuweze kuwapa ujumbe mfupi, na baada ya dakika kama hivi mbili tatu, maandamano ya kwanza misa takatifu yanaanza. Karibu baba na mama.
Elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne ni seminari ya Mtakatifu Maria Rubya mwaka 2010 hadi 2013. Kidato cha tano hadi cha sita ni seminari ya Mtakatifu Patrick Dungunyi, jimbo Katoliki la Singida mwaka 2014 hadi 2016. Nyumba ya malezi Kemondo mwaka 2016 kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Septemba. Masomo ya falsafa seminari kuu ya Malkia wa Malaika Kibosho Moshi mwaka 2016 mpaka 2019. Teolojia seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea jijini Dar es Salaam mwaka 2019 mpaka 2023. Mwaka wa kichungaji amefanyia parokia ya Kashambya. Shemasi Prudence Mujwahuzi. Kuzaliwa, amezaliwa tarehe 24 Novemba mwaka 1996 siku ya Jumapili. Ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne. Wazazi, baba ni Dr. Frederick Baijukya Mutundu, mama Magudensiana Kokushubira Kyaija. Ukoo ni Mtundu. Anakotoka kijiji Minziro, kitongoji Kyanumbu, parokia Minziro, kata Minziro, tarafa Misenyi, wilaya ya Misenyi. Sakramenti. Alibatizwa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1997 na Father Felix Tushabamwe wa shirika la Mitume wa Yesu Maruku. Namba ya ubatizo 1849, parokia ya Maruku. Msimamizi wa ubatizo ni Mr. Eustadius Shumbusho. Komunyo ya kwanza tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2004 Bukoba. Kipaimara tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2016 na askofu mstaafu Desiderius Goma, parokia Kazi. Namba ya Mara ni 213 parokia ya Ngazi. Elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la pili shule ya msingi Amani mwaka 2003 mpaka 2004. Darasa la tatu mpaka darasa la saba shule ya msingi Green Acres Mbezi Beach, Dar es Salaam mwaka 2005 mpaka 2009. Elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita seminari ndogo ya Mtakatifu Maria Rubya mwaka 2010 mpaka 2016. Nyumba ya malezi Kemondo mwaka 2016 kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Septemba. Falsafa seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Mtungamo Bukoba mwaka 2016 mpaka 2019. Teolojia seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala Tabora mwaka 2019 mpaka 2023. Na mwaka wa kichungaji amefanyia seminari ndogo ya Mtakatifu Maria Rubya. Mwisho ni Shemasi Wilbrod Lyamukama. Shemasi Wilbrod Lyamukama ni mtoto wa 13 kati ya watoto 13. Alizaliwa tarehe 8 Novemba 1995. Baba ni marehemu William Bakileki Mtasigwa, ukoo wake Mugara, na mama ni Maria Goreti Mgaiza Kabanza, ukoo wake Muhinda. Ukoo wa Shemasi Wilbrod Lyamukama Mugara anakotoka kijiji Kitawa, kitongoji Bulyankuro, parokia ya Itawa, kata Karabagaine, tarafa ya Mtwara, wilaya ya Bukoba vijijini. Sakramenti. Ubatizo, alibatizwa tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 1995 na Father Prochesi Mutungi. Namba ya ubatizo ni 25229, parokia ya Itawa. Msimamizi wa ubatizo ni marehemu Faustini Karage. Komunyo ya kwanza tarehe 24 Novemba mwaka 2002, parokia ya Itawa na Father Lucas Mlokozi. Kipaimara tarehe 17 Oktoba 2008 na hayati Askofu Nestori Timanywa, parokia ya Lutabo. Elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la tano shule ya msingi Itawa mwaka 2003 mpaka 2009. Elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha sita seminari ya Mtakatifu Maria Rubya mwaka 2010 hadi 2016. Nyumba ya malezi Kemondo mwaka 2019 kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Septemba. Masomo ya falsafa amesoma seminari kuu ya Malkia wa Malaika Kibosho, Jimbo Katoliki la Moshi mwaka 2016 mpaka mwaka 2019. Teolojia amesoma seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam mwaka 2019 mpaka mwaka 2023. Na mwaka wa kichungaji amefanyia seminari ndogo ya Rubya. Wapendwa, huo ndio wasifu wa frateli wetu Paulo Sikawa anayetarajiwa kupewa ushemasi pamoja na mashemasi wetu watano ambao tunataraji wapewe daraja takatifu la upadre. Maandamano yetu, watakaoshiriki katika maandamano yatatambuliwa na watumishi wa chetezo na ubani. Watafuata watumishi waliobeba msalaba na mishumaa, itafuata kwaya, watafuata watumishi wa taleni, watafuata mafrateli.
Milele yote, maisha yangu yote nayatoa Maisha yangu nayatoa kwako, natamani kukutumikia milele yote. Maisha yangu nayatoa kwako, maisha yote. Maisha yangu nayatoa kwako, natamani kukutumikia milele yote. Maisha yangu yote nayatoa kwako, natamani kukutumikia milele yote. Kwako natamani kukutumikia milele yote. Natamani kukutumikia milele yote. Nayatoa kwako, natamani kukutumikia milele yote.
Kudumu katika utumishi huo ambao watapokea siku ya leo. Kama mnavyofahamu, sio kwamba yote mazuri huwa yamepanga mstari. Pamoja na kwamba tuna furaha ya kuwapata watumishi wapya katika shamba la Bwana, tumeondokewa na wapendwa wetu Padre Thomas Tibaijuka na Sister Winfrida John Audes. Tukae kimya kwa dakika moja mbili tukiwakumbuka hao ambao Mwenyezi Mungu amewaita wapate pumziko la milele huko mbinguni. Raha ya milele uwape Bwana. Raha ya milele uwape Bwana. Raha ya milele uwape Bwana. Wapumzike kwa amani. Tukiwa na nia ya kuwaombea hawa wahudumu wapya watakaopewa madaraja mbalimbali, basi kabla hatujatoa sadaka takatifu ya misa tukiri dhambi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu uliyependa kuwapatia watu wako wachungaji, ulijalie kanisa lako roho ya uchungaji na uthabiti, ambayo iwafanye wahudumu wako wastahili kutumikia altare yako, nao wawe watetezi hodari na wapole wa Injili yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya tatu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwahakikishia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Neno la Bwana.
Wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote,
Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu yao wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane.
Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu nawajua, na walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Neno la Bwana.
Na mashemasi Alanus, Beatus, Cassius, Pudensi na Willibrodi. Ni wakati tuliongojea kwa muda mrefu. Mhashamu Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage atatoa daraja la ushemasi kwa Frateri Paulo Kawa na mashemasi watakaopewa daraja takatifu la upadre. Ili kutuwezesha wote kuona vizuri, Baba Askofu akitoa daraja la upadre na ushemasi, kiti chake kilichoandaliwa kitawekwa hapa mbele ya altare, naye akiwa amevaa mitra ataketi kwenye kiti chake, na hii inaonyesha wajibu mkubwa alionao Baba Askofu anapokubali kumpa frateri daraja la ushemasi na mashemasi daraja la upadre.
Kufanya mtu shemasi au padre ni kazi ya Mungu, lakini Mungu huifanya kazi hiyo kwa mkono wa mtumishi wake askofu. Na baba askofu akisha kuketi katika kiti chake, kasisi mkuu Mheshimiwa Padre Edson Mtembe atamuita frateli na kumtambulisha kwa baba askofu, na kisha atawaita mashemasi na kuwatambulisha kwa baba askofu. Na baada ya hapo tutasimama tukialikwa na baba askofu kuimba wimbo wa Roho Mtakatifu.
Atakayepewa daraja ya ushemasi ajongee hapa. Frateli Paulus John Kawa. Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu. Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Alanus Kabogo.
Nipo.
Shemasi Beatus Kaijage.
Nipo.
Shemasi Cassius Rwelamiza.
Nipo.
Shemasi Prudence Mjwauzi.
Nipo.
Shemasi Wilbrod Mjamkama.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Tusimame tuimbe wimbo wa Roho Mtakatifu.
Wazi na kwa kina hadhi na uzito wa madaraka watakayo.
Tunashuhudia Frater Paulo Kawa akipokea daraja takatifu ya ushemasi na mashemasi wetu watano wakipokea daraja takatifu ya upadre. Ninaanza kwa kuongea juu ya ushemasi. Mpendwa Frateri Paulo Kawa, muda kidogo ujao nitakupatia kitabu cha Injili ya Kristo na utakuwa mhubiri wake, na nitasema usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo unayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Fikiria maneno hayo kwa umakini mkubwa na yawe dira yako katika maisha yako ya ushemasi. Baada ya sala ya kukuwekea mikono na sala ya kukuweka wakfu, Bwana atakumiminia Roho Mtakatifu na utapokea daraja takatifu ya ushemasi. Katika kanisa na ulimwengu mzima, ushemasi ni alama na chombo cha Kristo ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa maisha yake kwa fidia ya watu wengi, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 28. Hivyo katika maisha yako umechagua kutumikia na sio kutumikiwa, na umechagua kutoa maisha yako kwa fidia ya wengi. Ukiangalia utaratibu wa kutoa daraja ya ushemasi, wajibu mkubwa wa shemasi ni kutangaza habari njema na kumsaidia padre kutoa mahubiri na kuwapelekea wagonjwa na wajane Ekaristi Takatifu. Huu ndio ulikuwa utume wa mashemasi wa kwanza, kama tulivyosikia kutoka katika somo la pili ambalo lilitoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambalo lilikuwa Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7. Mpendwa Frateri na baadaye shemasi, utakapohubiri kumbuka unahubiri neno la Mungu, sio neno la mwanadamu. Na tunafundishwa kuwa neno la Mungu li hai na lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili. Hayo tunayasoma kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 aya ya 12. Neno la Mungu linapotangazwa sio tafsiri inayotangazwa ambayo ni ya mtu binafsi au maoni ya mtu binafsi. Neno la Mungu lina nguvu ya kuondoa uongo, fikra mbaya na kumkomboa mtu kutokana na kila aina ya utumwa wa dhambi. Kumbuka kuwa tunapohubiri hatujitangazi sisi wenyewe, ila tunamhubiri Yesu Kristo aliye Bwana. Sisi wenyewe ni watumishi na wahubiri wake Kristo. Na haya tunayasoma kutoka barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 5. Kwa hiyo utakayofundisha siyo yako, ni neno la Mungu. Hivyo unapaswa kulinda imani kwa nguvu zako zote, kutetea na kusimama imara katika imani hiyo. Mpendwa Frateri, utakapokuwa shemasi, tambua na kujua mipaka yako. Wewe utakuwa ni msaidizi wa padre kwa ngazi ya kwanza wakati anapoadhimisha ibada ya misa takatifu, mafumbo makubwa ya imani yetu. Wewe kama shemasi Utatoa heshima kwa furaha na utakuwa mhudumu wa mafumbo matakatifu kama tunavyosoma kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 3. Pia mashemasi wamekabidhiwa wajibu wa kutoa huduma ya upendo tangu mwanzo wa kanisa. Upendo kwa jirani hausemwi kwa maneno tu, bali unatekelezwa kwa matendo, kwa kuwahudumia wagonjwa, wajane na masikini. Mpendwa mwanetu, kumbuka shemasi inabidi awe mtu anayestahili heshima, asiwe na kauli mbili au asiwe mwenye kujifurahisha kwa mvinyo, wala anayetamani faida isiyo halali. Inampasa kushikamana sana na ile siri ya imani kwa dhamiri safi. Ni lazima wapimwe kwanza, kisha kama hakuna neno dhidi yao, basi waruhusiwe kuhudumu kama mashemasi. Hayo tunayasoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 8 mpaka ya 10. Mpendwa Frateli, ulipomaliza masomo na ukaja jimboni ukafanya mwaka wa kichungaji na sasa umeteuliwa kuwa shemasi, usije ukasema umehitimu kusoma na kulelewa. Endelea kujisomea vitabu vya teolojia zaidi ili uongeze uelewa na maarifa juu ya kumfuata Kristo, na hili uweze kulihudumia vizuri taifa la Mungu. Pia malezi ya huduma ya kipadre yanaendelea kwa sababu haujahitimu katika maisha. Mpendwa Frateli, kumbuka siku ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anakuweka katika shamba lake kama shemasi. Aliyekuita ni mkubwa, ni Mungu muumba wa mbingu na dunia. Hata siku moja usiwe na kishawishi cha kurudi nyuma, kumwacha mkubwa huyo anayekuajiri katika shamba la mizabibu siku ya leo. Mwisho, ninakukabidhi kwa Mama Bikira Maria anayeendelea kusema ndimi mtumishi wa Bwana, akuongoze nawe uendelee kuwa mtumishi wa Bwana, aendelee kukuombea kwa maombezi yake yasiyokoma, na kwa namna ya pekee akuombee leo upokee mapaji ya Roho Mtakatifu unayohitaji katika huduma yako. Wapendwa mashemasi, leo kila mmoja nitamkabidhi mikononi mwake kalisi yenye divai na hostia juu ya patena ya kutolea sadaka takatifu ya misa, na nitamwambia maneno haya: pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata mafumbo hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Wapendwa mashemasi na frateli ambayo unapokea daraja ya ushemasi, waamini wote waliokusanyika kutoka jimboni na sehemu mbalimbali hata nchi za nje wanawaangalia ninyi kwa mapendo makubwa na kusifu ujasiri wenu wa kukubali kutumikia Mungu katika maisha yenu yote. Leo ni siku ambayo hamtaisahau katika maisha yenu, mnapopata daraja ya upadre na kufanywa washiriki katika utume wa Kristo wa unabii, ukuhani na ufalme.
Wapendwa mashemasi, sisi sote tunaungana nanyi kuimba zaburi inayosema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Haya tunayasoma kutoka katika Zaburi ya 116 aya 12. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upadre na nawapongeza kwa ujasiri wenu tena kwa kukubali kwenda kutangaza Injili ya Kristo kwa watu wote katika maisha yenu yote. Wakati huo huo, nipende kumshukuru kila mmoja ambaye amechangia katika makuzi yenu, waliowaongoza kutambua na kupokea wito wa Bwana ambao kwa maandiko matakatifu wanaitwa heri, wakiwemo wazazi wenu, wanafamilia, walimu wenu, wafadhili, mapadre wote, watawa, WAWATA ambao kila mwaka wanaenda kuonyesha kule Rutabo, watu wote wenye mapenzi mema ambao wamewasaidia mpaka leo. Mnaposema ndiyo kwa Bwana kuingia katika altare ya Bwana, naye kwa kupitia watumishi wake leo mnanyanyuliwa na kupewa daraja la upadre. Hongereni kwa hatua hiyo. Ninawaomba muendelee nyie mlio hapa na wote watakaokutana nanyi waendelee kuwasindikiza ajili ya kwa ninyi na mali, ili muweze kudumu katika wito ambao mmekabidhiwa au mtakabidhiwa leo. Siku ya leo ninawaambia au nitawaambia maneno yafuatayo. Fuasa mafumbo hayo unayotenda ndani ya maadhimisho ya fumbo takatifu la misa. Fumbo hili ndilo limebeba utajiri wa kanisa. Haya tunayasoma kutoka kitabu cha maandishi juu ya maisha ya kipadre ambacho mapadre wanakifahamu, kinaitwa Presbyterium Ordinis namba 5. Fumbo linaloongelewa ni Kristo ambaye ni mkate wa uzima. Alitoa uhai wake kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima, kama tunavyosoma kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 51. Fumbo ni Kristo mchungaji mwema ambaye ni mlango wa kondoo anayetoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake, kama tulivyosikia katika somo la Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10. Wapendwa mashemasi, tayari umepewa daraja ya ushemasi kwa kupitia sala ya kuwekwa wakfu leo. Utapewa alama isiyofutika ya kuwa padre na utakuwa Kristo mwingine, Alter Christus. Kwa hiyo utakuwa ukitenda kama Kristo mwingine katika jina lake, in persona Christus Capitis. Haya tunayasoma katika maandiko yanayohusu maisha ya mapadre, Presbyterorum Ordinis namba 2. Hii ni zawadi kubwa maishani mwako ambayo utapokea. Hayo ni mafumbo matakatifu ambayo Mungu anakujalia wewe bila mastahili yako, ambayo hata malaika hawakubahatika kuyapata. Mama Bikira Maria alipata nafasi hiyo mara moja kumleta Bwana wetu Yesu Kristo ulimwenguni. Wewe utakuwa unamleta Kristo kila siku na wakati wowote. Fikiria kufanya ushiriki mafumbo ya ufalme wake wa mbinguni.
Hapa duniani. Hivyo wapendwa mashemasi, kuweni watumishi waaminifu kwa madaraka na utume ambao mnakabidhiwa siku ya leo. Kristo anakutaka kila mmoja ukae naye, uwe fukara, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 22 mpaka ya 23. Anakutaka uwe mtumishi mnyenyekevu ambaye anajifanya wa mwisho kwa wote, kama tunavyosoma katika Injili Ineunte. Mwanzoni mwa karne hii aliandika barua ambayo alikuwa analenga kutukaribisha katika milenia hii ambamo tumo. Alitualika katika maisha yetu sisi waamini wa ulimwengu, ambayo na nyie mtakaohubiri Injili katika milenia hii ambayo tumeianza, bado tunafikia robo yake, kwamba duc in alto, tweka mpaka kilindini, ambayo ni maneno ya Mwinjili Luka sura ya 5 aya ya 4. Kwa hiyo anaomba au anatualika na anakualika wewe sasa hivi kwamba maishani mwako angalia yaliyopita kwa shukrani kubwa, ishi maisha ya sasa kwa hamu na maisha yajayo kwa kujiamini, kwa sababu anasema kumbuka kuwa Kristo ni yule yule jana, leo na milele, ambayo ni maneno tunayoyasoma kutoka katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya 8. Wapendwa mashemasi, uhusiano ambao mnao tangu sasa, wewe na askofu wako, viongozi, waamini na watu wote wa Mungu na dunia nzima, uwe unakumbuka kila mara kama alivyotuambia askofu wa Marekani aliyeitwa Fulton Sheen kwamba kumbuka kuwa upadre sio wako. Upadre ni kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa kuwa mtangazaji wa habari njema, mwadhimishaji wa sadaka ya Ekaristi Takatifu, muungamishaji, mchungaji, kiongozi wa imani na maadhimisho yote ya liturujia. Maadhimisho ya mafumbo yanakufanya uwe na moyo wa kujitoa sadaka kwa watu wote, kama tulivyosoma kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10. Na ukishindwa kuwa na moyo huo wa kujitoa sadaka, utaona watu wote wanaokuja kuomba huduma kwako watakuwa ni wasumbufu na watakuwa wanaharibu ratiba yako. Kwa hiyo jiepusheni na hilo, mwige Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Pia leo mtaweka kiapo cha mali na matumizi yake. Ukiwa padre, hiki kiapo kitakusaidia katika uchungaji wako katika kanisa na kuwa mwaminifu wa mali ambazo umekabidhiwa Kuzitawala na kuziendesha katika kanisa. Kiapo hicho kikusaidie kutafakari haya. Wapendwa, kabla ya kumalizia neno langu katika muda huu kwenu nyie mnaopewa daraja la upadre, ninapenda kuwakabidhi kwa mama yetu Bikira Maria kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya pale msalabani kabla ya kifo chake, tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 27, aliposema kwa Mtume Yohane, huyu ndiye mama yako, nami ninawakabidhi kwake, mama wa wachungaji wema, mama wa mapadre, mama wa kanisa. Mpokee kama mama mwenye faraja katika utume wako. Amina.
Askofu atawahoji wateule juu ya nia yao ya kupokea madaraka ya ushemasi na upadre. Ataanza kwa kumuhoji shemasi mtarajiwa.